Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Mei mwaka 2015. Niite Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze kutoka kaunti ya Kisumu ambako tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC iliivamia kaunti ya Kisumu na kuwatia nguvuni maafisa wanne wakuu katika kaunti hiyo wakihusishwa na ufujaji wa shilingi milioni 17.4. Spika aliyetimuliwa Ann Adul alitiwa nguvuni asubuhi ya leo nyumbani kwake, kisha kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Kisumu Edwin Anayo pia akikamatwa kwa tuhuma za ufujaji wa fedha hizo wakiwa katika bodi ya huduma kwa bunge la kaunti. Watuhumiwa hao walipelekwa katika kituo cha polisi cha Railways jijini Kisumu ambako walizuiliwa huku majasusi wakichukua alama zao za vidole. Wengine ama mwingine ambaye aliyejiwasilisha kwa polisi baada ya kugundua kwamba alikuwa akisakwa na maafisa wa EACC ni karani wa bunge hilo Nelko Sagwe. Hata hivyo, kiongozi wa wengi bungeni aliyesimamishwa kwa muda na chama cha ODM Samuel Ongo alikamatwa muda mfupi kabla ya saa 7 mchana wa leo baada ya kucheza mchezo wa paka na panya na maafisa hao. Hii ni baada ya kudaiwa kuwashambulia maafisa wawili wa polisi na kuwajeruhi huko nyumbani kwake Awasi. Maafisa hao waliandikisha taarifa katika kituo cha Awasi.
Majority Leader Samuel Onyango Ongo, the Minority Leader Edwin Philip Anayo.
Kaimu mkurugenzi.
Those ones were arrested in Kisumu. We have also arrested two contractors who are based in Mombasa by the names of Samuel Odera and Mildred Miriam Omondi, who are the directors of a company known as Factor Connect, to produce them in court tomorrow morning. That is at the Anti-Corruption Court in Kisumu. And we are going to charge them with committing the following offenses. One is conspiracy to defraud, contrary to Section 317 of the Penal Code. And the particulars are that this is in respect of Adul, Ann Adul, her husband, Elijah Adul, who is not in custody at the moment, Samuel Odera, Mildred Miriam Omondi, and Factor Connect. They conspired to defraud the Kisumu County government of 17.4 million for 3 international trips to Israel, Singapore, and China. We are also charging them with willful failure to comply with the law relating to procurement. This is contrary to Section 45.
Na mtazamaji, taarifa nyingine ambazo nazozipokea katika chumba chetu cha habari hivi sasa ni kwamba ile afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko vile vile imethibitisha kukamatwa kwa viongozi wengine watatu wa kisiasa hasa baada ya kukamilisha uchunguzi, na kukamatwa kwao kunafuatia tuhuma za ufisadi. Viongozi hao ni gavana wa kaunti ya Murang'a ambaye ni Mwangi Iria. Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Iria sasa anatakikana kukamatwa, na vile vile wabunge wawili ambaye ni Alfred Keter na mbunge Sonia Bardi. Mbunge Alfred Keter pamoja na mbunge Sonia Bardi pia wanatakikana ama kumetolewa idhibati ya kukamatwa kwao alasiri hii. Ni taarifa ambazo ndio nimezipokea katika chumba chetu cha habari, lakini tuendelee na taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kisumu. Tuelekee kaunti ya Nyeri ambako zile athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini ama sehemu ya humu nchini zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Mali ya mamilioni ya fedha imepotezwa na majeruhi wengi kuripotiwa na hata pia vifo. Na sasa familia moja kutoka mji wa Mukurweini kaunti ya Nyeri iliponea kifo baada ya mvua kubwa kunyesha na nyumba yao kubomoka. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Hii ndiyo nyumba ya Bansi Wamboi na watoto wake wanne, na haya ndiyo mabaki ya mahali walipopaita nyumba kwa muda mrefu. Ikiwa ni athari za mvua kubwa inayonyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Familia ya Bansi iliponea kifo kwa tundu la sindano, kwani mvua iliyonyesha usiku ilisababisha nyumba yao kubomoka.
Usiku ya kuamkia jana ndio mvua ilinyesha sana, kukakuwa hata na magurumo za radi. Nikasikia Sikusikia hiyo nyumba ikianguka, lakini nilisikia tu kitu imenilalia. Kustuka tu nikasikia hata mtoto analia, nikavuta mkono nichukue torch ili nione ni nini inaendelea. Nikaona hata niko nje vile niliona mwangaza. Sasa ndio nikasikia tu nimelaliwa kabisa, hata siwezi kuamka. Nikaanza kuita huyo kijana wangu alikuwa kwa hiyo room nyingine, hangesikia kwa vile mvua ilikuwa imenyesha sana.
Ingawa mali yao imeharibiwa, Bansi na familia yake wanamshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yao, kwani walipata tu majeraha madogo kufuatia kuanguka kwa ukuta wa nyumba yao. Kijiji hiki cha Giathugu kimeshuhudia visa mbalimbali vya maporomoko ya udongo ambavyo vimekuwa kero kubwa sana kwao. Jirani zake vilevile wanaishi kwa hofu ya nyumba zao kuathirika.
Kwa mvua ilikuwako juzi, ilinyesha na nyumba zikaboromoka kwa brother zangu wawili, na tunaweza omba kama ni gabio tunaweza jengewa, kama hizi ziko hapa nyuma, kama ni za magunia tunaweza letewa.
Mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha imekuwa na madhara mengi hasa katika kaunti za Narok na Kajiado ambapo watu 15 walifariki huku wengine wapatao 15 wasijulikane waliko. Mali ya mamilioni vilevile iliharibiwa. Wito umetolewa kwa mamlaka husika kutafuta mbinu za kudumu za kutatua tatizo hili, kwani kila mwaka madhara ya mafuriko hushuhudiwa. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Tukiendelea na taarifa nyingine, tukiwa bado tuko katika kaunti ya Nyeri, ni kwamba yale maandalizi ya sherehe ya kumtawaza Dada Nyaatha wa kanisa Katoliki zinatarajiwa tarehe 22 mwezi huu yanasonga vyema katika baadhi ya sehemu zake kaunti ya Nyeri. Makundi mbalimbali yakiwemo yale ya kutoka makampuni ya umeme yani KPL pamoja na yanayohakikisha miundo misingi bora wakati wa sherehe hiyo yanaendelea kujizatiti na ukarabati ili kuhakikisha sherehe hizo zinaandaliwa vyema. Taa za barabarani zimerekebishwa kuimarisha usalama wa sehemu hiyo. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Michael Ole Tialal amewahakikishia usalama wa kutosha watakaohudhuria sherehe hizo. Alikuwa akizuru baadhi ya miradi ambayo ilikuwa ikiendelea katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi.
We are on top gear preparing the venues. Gikodi, everything is going on well. Kimathi, the architect that is putting up the main dais, has assured us that by next week to be complete.
Tunatarajia watu zaidi ya 300,000, na ndio sababu tuko mbioni sasa kuhakikisha kwamba mipango mahususi yamefanywa, kuhakikisha kwamba mahali ambapo watakaa, mahali watalala, mahali ambapo watatembea kuko na usalama wa kutosha. Na hiyo ndio jukumu letu kama County Security Team, ndio unawaona hapa.
Kwingineko, shughuli za mafunzo katika chuo cha kitaifa kinachotoa mafunzo ya ualimu yani KTTC mtaa wa Gigiri hapa Nairobi zilikatizwa baada ya wanafunzi kugoma wakimtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuondolewa. Wanafunzi hao wanamlaumu mwalimu mkuu kwa kutowapa malazi mazuri licha ya kuyalipia katika karo ya shule. Wanafunzi hao wamesema kuwa wamelazimika kutafuta malazi mbadala nje ya shule. Wanadai pia kuna baadhi ya wanafunzi kama wanne hivi wamefariki katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita kutokana na ukosefu wa usalama.
We were having solution because we were being accommodated in some certain place. Now, and when we came here again, we found that this man decided that we are not going to be accommodated, and yet he wants us to be accommodated outside.
Pesa za accommodation lazima zirudishwe, na tunataka principal mwingine. Shule imeharibika, school fees imeongezwa, wanafunzi wakienda nje hawezi pewa allowance. Yaani principal amekula pesa zetu.
Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini liliandaa maombi maalum kwa watu wote ambao waliofariki katika chuo kikuu cha Garissa mwezi uliopita. Maombi hayo yalihudhuriwa na viongozi kutoka makanisa mbalimbali, yalidhamiria kuwaombea waliopoteza maisha yao katika shambulizi hilo la kigaidi.
Ikiwekwa bayana kuwa ni muhimu kuwa Wakenya wasitengane kwa misingi ya dini, kwani ni njama ya magaidi kutugawanya kwa misingi hiyo. Kumradhi, baadhi ya wanafunzi walionusurika pia walisimulia jinsi walivyoepuka kifo kwa ncha ya sindano.
Life is sacred, and indeed, you shall not kill. I would like to ask that we pray also for our leaders. When we see what happened and what is happening and the deaths that are occurring in various places, let us remember that when you see the smoke, where there is smoke, deep down there is fire.
I pray for the families of all that perished in Garissa and other families that have perished in Turkana and many places, and that this become a memorial for us to remember every day in this nation, that again, these things should not be repeated.
Kanisa Katoliki limeshikilia kidete kuwa halitowakubali jamii ya mashoga na wasagaji kwa namna moja au nyingine. Askofu wa kanisa hilo kaunti ya Murang'a, Maria Wainaina, alisema kwamba maandiko ya Biblia hayaambatani na kauli za jamii hizo. Kanisa Katoliki limeendelea kuwakataa jamii za mashoga na wasagaji nchini kwa sababu kuwa tabia zao zinakwenda kinyume na maadili katika jamii nyingi barani Africa. Askofu wa dayosisi ya kaunti ya Murang'a, Maria Wainaina, anasisitiza kuwa kanisa Katoliki haliko tayari kuwakumbatia jamii hizo katika jamii licha ya mahakama nchini kukubali kubuniwa kwa chama chao.
Kama kuna kitu kuna shida kidogo kidogo, kama mlima umeinuka, tuweze kufanya level ili tuweze kusaidika. Lakini kusema kwamba ni lazima mtu afanye kile ambacho anasikia katika mwili wake, jambo hilo halifai kabisa.
Akizungumza katika kiwanja cha Mumbi mjini Murang'a, kasisi huyo aliwalaani mashoga na wasagaji wanaodai walizaliwa kuwa hivyo na kuwataka wabadilishe mienendo yao.
Tunakataa kabisa. Hatutaki homosexuality, hatutaki gay marriages. It is sad that our courts have seen it, the High Court, that it accepted that the gay associations can be registered.
Askofu huyo pia aliwataka viongozi wa Kiislamu kutosita kuwapiga vita baadhi ya walio na misimamo mikali wanaoua kwa jina la dini.
Terrorists, and they would want to convince people that Muslims, it is the Muslims are the ones, all of them. We say that they are fundamentalists, they are terrorists, and they wanted to bring Islamization of the world through the bad means. There are Muslims who want the Islamization of the world in a good way. Every one of us, even us Christians, we want everybody in the world to be a Christian. That is a right of everybody.
Kwenye sherehe ya ubatizo wa vijana zaidi ya 200, askofu huyo amewasisitizia wazazi kuwapa watoto wao majina ya Kikristo yaliyotokana kwenye Biblia. Kwa mtazamaji, wabunge wa kike wameombwa kutoa mapendekezo ambayo yatatoa mwelekeo kuhusu mswada wa uwakilishi wa thuluthi mbili ya wanawake. Akizungumza mjini Eldoret, mbunge wa Keiyo Kusini Jackson Kiptanui alitaka mjadala huo uzingatiwe kwa umakini zaidi.
Tunawaomba kabisa, badala ya kusema Chepkonga amefanya makosa ama kamati ya Chepkonga amefanya makosa, Ama kusema Justin Muturi ambaye ni spika wetu amefanya makosa, kusema kwamba tu scrap mambo ya nominated leaders pamoja na women reps. Wao pia wakae chini na watupatie proposals yao. Ili tukae chini tuseme hii ni proposal moja kutoka National Assembly, hii imetoka wamama, hii imetoka kwa civil society, tukubaliane ni which proposal is best for this country.
Kwingineko, kamishna mkuu wa magereza kumradhi, ambaye pia ni kamishna katika gereza kuu la Kamiti ya Isaya Osugo amepuuzilia mbali kuwa gereza hilo linatumika kutoa mafunzo ya itikadi kali kwa wafungwa wanaohusishwa na masuala ya kigaidi. Osugo pia amekanusha madai kuwa watu wasiojulikana waliingia kwenye gereza hilo huku wakiwa wamejihami na bunduki. Elvis Kosgei anatujuza zaidi.
Kamishna mkuu wa gereza la Kamiti Isaya Osugo mapema leo amepuuzilia mbali madai kuwa watu wasiojulikana waliingia kwenye gereza hilo juma lililopita huku wamejihami kwa silaha hatari wakiwa na nia ya kwenda kumtoa mfungwa mmoja anayezuiliwa kwa masuala yanayofungamana na ugaidi.
Radicalization does not take place in this institution. We have inmates who are kept here whose cases are related to terrorism, and they are kept under very special circumstances. Very special circumstances that they are not able to reach other prisoners for radicalization. The arrangement is excellent, and we have minimized and minimized contact between subjects that are suspected for terrorism cases and the general inmates.
Kamishna huyo pia amekanusha madai kuwa gereza hilo linatumika kuwapa baadhi ya wafungwa mafunzo ya itikadi kali, huku akisema gereza la Kamiti linasaidia pakubwa katika kupambana na ugaidi.
There were two men who are not actually arrested, but upon checking at the gate, that's the main entrance to this institution, there were two men who had big arms, those are firearms, and they were, upon checking, they were found to be AP officers. They are serving AP officers who are stationed at Dagoretti, and they were coming here to see a relative. They were coming here to see an officer who is with us here, and then they were not allowed to enter the institution when they were found with the firearms. They were able to account for the firearms.
Ila kinachoibua maswali chungu nzima ni kuwa ni kwa nini maafisa wa AP kutoka eneo la Dagoretti waliruhusiwa kubeba bunduki wakikusudia kwenda kumtembelea afisa mwenzao katika gereza la Kamiti kabla ya kuzuiliwa, ilhali ni kinyume cha sheria kubeba bunduki hasa kwenye maeneo ya magereza.
There were no terrorists coming to this institution last week. Those were government officers with the government firearms, and they have made statements to police.
Huku masuala yanayohusishwa na ugaidi yakiendelea kuibua hisia mseto, je, kuna dawa mjarabu ya kukabiliana na magaidi? Wakati huo huo, mfungwa huyu anayetuhumiwa kutoroka kutoka gereza la Kamiti alipatikana nchini Uganda baada ya kutafutwa kwa muda na polisi. Samuel Kanye anadaiwa kujifanya mlemavu kwa muda wa miaka 8.
Nakaribisha hapa ndio nyumbani. Hapa ni nyumbani.
Elvis Kosgei, KTN.
Na taarifa kutoka kingo za mahakamani, mtazamaji, hivi sasa tunaarifiwa kuwa raia mmoja wa Tanzania alifikishwa katika mahakama ya Garissa mapema hii leo baada ya kukamatwa mjini humo akiwa anaelekea nchini Somalia ambako alikuwa anaenda kujiunga na kambi za Al-Shabaab ili kuanza kupokea mafunzo. Mshukiwa huyo kwa jina la Abdulaziz Abdullahi, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba Ambaye mwenye jina la utani Muhammad Abdallah mwenye umri wa miaka 22 alifikishwa mbele ya hakimu Victor Asio akikabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kuwa mwanachama wa kundi haramu kinyume na kifungu cha 24 ya sheria za ugaidi mwaka 2012. Mshukiwa huyo alikamatwa sehemu ya Modika na maafisa waliokuwa wakishika doria baada ya kuingia nchini kupitia mpaka wa Lungalunga ulioko kusini mwa pwani ya Kenya tarehe 4 mwezi huu wa Mei, yani wiki jana. Kwa sasa anazuiliwa katika rumande ya kituo cha Garissa akisubiri kutajwa kwa kesi yake tarehe 25 mwezi wa Mei na kusikizwa tena tarehe 13 mwezi wa Julai mwaka huu 2015. Kwingineko, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiriko iliyoko katika eneo bunge la Gatundu ya Kusini wanaoshutumu vikali usimamizi wa shule hiyo kwa kuwatoza fedha nyingi kama karo. Wazazi hao wanasema kuwa takriban mwanafunzi mmoja anatozwa shilingi 2,000 kila muhula, ilhali kwao wanafahamu kuwa elimu ya shule ya msingi inafaa kuwa bila malipo. Wanasema kuwa baadhi ya wanafunzi wamejitoa uhai kwa kukosa kupata karo inayohitajika. Pata taarifa zaidi.
Utata wa iwapo wazazi wanapaswa kulipa karo ya shule au la unaikumba shule ya msingi ya Kiriko iliyoko sehemu ya Gatundu Kaskazini. Wazazi wa wanafunzi walifika shuleni si kulipa hela zinazohitajika bali kulaumu mamlaka ya shule kwa kuwatwika mzigo mzito wa karo, ilhali kwa maoni yao serikali ilijipa jukumu la kulipa karo ya shule.
Sisi hatuna pesa na serikali ilisema ati sisi hatutoe, tusitoe. Kwa hivyo masomo sisi tunaelewa serikali ikisema ati masomo ni ya bure. Sasa tukajiuliza na masomo ni ya bure na hii pesa tunatoa za nini?
Tunamuitisha mkutano, hawezi kubali, anakataa hiyo mkutano. Leo alikuja asubuhi akafukuza watoto, alafu akakaa kama dakika 10 akaenda.
Wanafunzi hao walipaswa kulipa shilingi 400 za PTA, shilingi 600 karo ya shule, 100 za kugharamia maji na umeme. Wazazi pia wanapaswa kulipa shilingi 200 zaidi za kuwazawadia wanafunzi waliofanya vyema na shilingi 80 za mtihani kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tatu na shilingi 100 kwa darasa la 4 hadi la 8. Ingawa mwalimu mkuu hakuwepo, naibu mkuu wa shule hiyo alisema kuwa fedha hizo ni halali na zinahitajika kwa ajili ya kuendesha shughuli za shule.
We have seen the improvement due to tuition programs held in the school, because the school was doing terribly bad, but now they have uplifted the standards very well.
Peter Wanyoike alifutilia mbali madai kuwa elimu ya shule ya msingi ni bure, akiongezea kuwa shilingi 400 wanazopata kutoka kwa serikali hazitoshi. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Huenda Wakenya wengi wanakabiliwa na changamoto za kiafya, hasa magonjwa kama vile ya shinikizo ama ukipenda presha kwa kimombo, bila ya wao kufahamu. Haya ni kwa mujibu ya wachanganuzi wa masuala ya afya. Presha ambayo ni ugonjwa ambao mara nyingi huwa hauonyeshi dalili yoyote ile, huathiri Wakenya wengi. Wakizungumza na wanahabari, wachanganuzi hao walisema jinsi Wakenya wanavyoishi, hasa ukizingatia lishe na mazingira ambayo wanamokulia, yanachangia pakubwa kwa wao kupata magonjwa kama hayo.
When your blood pressure is elevated or you have high blood pressure, it goes ahead to begin to damage your blood vessels and your heart. And that brings us to the issue of the complications of hypertension. And what are they? Looking at a human being from the head to the toe, we begin to look at the brain. Hypertension will lead to strokes, which are also fairly common in this country. And one of the things I want to highlight quickly is that hypertension in this country is the #1 cause of strokes. The treatment or management of patient hypertension, as clinicians, we grade it in two ways. The first one is lifestyle change, which I mentioned a few things about, and then using pills or medications. What we refer to as lifestyle change. Obviously, we'll advise our clients All patients with hypertension, first of all, to stop smoking altogether, stop alcohol altogether. They should reduce their weight. They should exercise more frequently. When we talk about exercising more frequently, the treatment regimen is simple. You should do at least 30 minutes of high impact exercise every day. It could be walking or running.
Kwingineko, mwanahabari Catherine Omwando mapema siku ya Jumamosi alifunga pingu za maisha na mpenzi wake Moses Ongide katika sherehe iliyofana. Harusi hiyo ilifanyika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi. Tunawatakia furaha katika ndoa yao. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwa waliokosa sherehe hiyo ambayo ilikuwa ndogo.
So and so, so. Sorry for what? I've done this and this and that.
I give you this ring as a symbol of our marriage.
All the days of my life, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Naam, tunawatakia kila laheri wa maharusi hao wapya.